بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، درسنا اليوم في الدرس 46. نبدأ من الدرس 46، وهذا الدرس يتحدث عن دفن النبي صلى الله عليه وسلم وما جرى في ذلك اليوم. دفنه صلى الله عليه وسلم، kuzikwa kwake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuzikwa kwake. Makatha ar-rasulu sallallahu alayhi wasallama fi baitihi يوم الاثنين وليلة الثلاثاء ويومه وليلة الأربعاء. Alikaa Mtume sallallahu alaihi wasallama siku ya katika nyumbani kwake, fi baitihi, nyumbani kwake, yauma al-ithnain, siku ya Jumatatu. Tumesoma kwenye darasa ya jana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alifariki mchana wa siku ya Jumatatu wakati wa duha, hina mashtadda duha, uliposhtadi duha, mwanzo wa mchana. Manake duha inakuwa baada ya irtifai shams, jua lishachomoza likapanda mpaka kufikia kubaila dhuhuri, mpaka kabla ya kuingia salatu dhuhuri, wakati wote ule. Kwa hiyo saa 1, 2, 3, 4, 5, zote hizi ni wakati wa duha, baadhi ya nyakati 6. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki katika kipindi hicho, lakini wakati wa ishtidadi ya duha, yani kabla ya kuingia dhuhuri kwa muda fulani hivi, akafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Jumatatu. Sasa labda nieleze tu mazingira kwa ujumla, kwa sababu hapa kuna suala la Mtume sallallahu alaihi wasallam kucheleweshwa kuzikwa. Lakini tulieleza kwamba kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam hakikuwa kama kifo cha mtu mwingine, yani nakusudia kilivyopokelewa na masahaba zake, kilipokelewa kwa uzito sana, na bila shaka kutokana na nafasi yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni nafasi kubwa, kwa sababu yeye ndio sayyidul khalq ajma'in, ndiye bwana wa viumbe wote, na masahaba walikuwa wanajua nafasi yake na walikuwa wakimheshimu, walikuwa wakimpenda mapenzi ya hali ya juu kuliko nafsi zao na mali zao na watoto wao na kila kitu chao. Kwa hiyo kufariki kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kulileta simanzi kubwa katika mjtama wa Waislamu kwa wakati ule. Watu walipatwa na huzuni, bali watu walichanganyikiwa. Kwa hiyo si jambo la haraka haraka tu kwamba sasa tumoshe tu tumkafini, la, ikawa kila mmoja ameshughulishwa na jambo lake na huzuni. Hao kipembe hiki, aliyebaki nyumbani kwake aliyebaki nyumbani alia, aliyeko msikitini, waliokaa wapi, watu wakawa kila mmoja kwa kivyake analia, amepatwa na huzuni, watu hawajui wafanye kitu gani.
Kwa hiyo hili la watu kupatwa na mfadhaiko na hali hiyo lilichukua muda mpaka alipokuja Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ardahu, na yeye akaenda kumtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoona hali ile, kwa hali habari tuliyoeleza, ndipo akatoka kwa watu akazungumza na Waislamu, akawaelezea, akawasomea aya, ndipo watu sasa wakatulia. Bila shaka hili lilichukua wakati, yani hali hii tuliyoeleza mpaka kitendo hiki kilichofanyika cha Abubakar kuwakusanya watu na kuzungumza nao, bila shaka kilichukua wakati. Kwa hiyo kuna wakati uliondoka katika sehemu ya mchana ule. Nadhani tutakuwa tumefahamu hivyo. Kwa watu wanaofahamu mazingira ya misiba namna ilivyo, na wanapopatwa na jambo lao, mtu ukiwa jambo limekusibu, limekuingia, namna unavyobabaika. Unaweza ukatoka kwenda mahali ukawa watembea hujui unakwenda wapi, wenda tu mpaka watu wakushtue, vipi, wenda wapi huko? Umesahau kumbe, au umeghafilika, hujui unafanya kitu gani. Unaweza kukaa hujakula bila wewe kujua. Unajua unahangaika, waingia huku, watoka huku, wasimama, wakaa, waenda huku. Hakuna jambo lolote la maana unalolifanya, ni kwa sababu tayari ushakosa mwelekeo, mpaka apatikane mtu kukurudisha katika hali ya sawa sawa na mwelekeo sahihi. Sasa hali hii ilitokea kwa watu wa Madina, kwa masahaba, watu wa nyumbani kwake, wakiwemo wake zake, ndugu zake, maami zake, kadhalika watu wake wa karibu katika masahaba zake na masahaba wote kwa ujumla. Hali ilikuwa hivyo. Watu wa Madina wakakusanyika katika ukumbi ambao hapo kabla walikuwa wakiutumia kwa shughuli zao za kimji, bali hata Mtume صلى الله عليه وسلم alishawahi kuutumia ukumbi wa Saqifa Bani Saida. Pana hatua ndogo tu, si kiasi, lakini haitimii kilomita 1 kutoka msikiti wa Mtume صلى الله عليه وسلم mpaka hapo mahali pa Saqifa Bani Saida. Sasa hivi pamejengwa maktaba pale Saqifa. Na kwa namna msikiti ulivyotanuliwa, ukivuka ukuta wa msikiti barabara waingia Saqifa Bani Saida. Lakini zamani palikuwa pana masafa kidogo, lakini hayafiki umbali wake, hayafiki kilomita 1 au takriban kilomita 1, tunaweza kusema hivyo. Yani haidhuru, ukisema takriban haidhuru kuzidi kidogo au kupungua kidogo. Bani Saida, yani Ansar, watu wa Madina, wao wakenda katika sehemu ile, katika majlisi ile, wakaa wakishauriana. Sasa kiongozi wetu ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallama, ambaye sisi tumempokea katika mji wetu, tukamkaribisha yeye na wenzake, yani wafuasi wake aliokuja nao kutoka Makka na miji mingine, sisi tukamwamini, tukamfuata, tukamfanya kiongozi, ameshaondoka. Mji sasa huu na Waislamu waliokuwepo hapa, nani atakayewaongoza? Ikawa wao watu wa kabila la Ansar, yani wa Ansari, kabila la Ausi na Khazraj, wamekusanyika katika ukumbi huo. Bila shaka na hilo nalo likawa limechukua muda, mwite yule, mwite yule, mwite yule, watu wakakusanyika, lakini watu wakaenda kule. Bila shaka hili lilichukua muda, si jambo kwamba waminye hapa tip tayari watu huu wamekusanyika. La, si hivyo, lazima uangalie na mazingira ya namna hiyo. Lakini kwa kuwa kiutaratibu mtu anapofariki ana jamaa zake, ana ndugu zake ambao tumeelekezwa katika sheria kwamba wao ndio watasimamia jambo lake, kama vile kumuosha Na kumtia katika sanda. Na hivi ndivyo ilivyofanyika. Kadhalika swala la kuchimbwa kaburi. Sasa kabla haya hayajafanyika, watu walikhtalifiana kwanza. Katika watu wa pale ndani walikhtalifiana, Mtume sallallahu alayhi wasallam azikwe wapi? Na maana vikao vikakaliwa, wapi atazikwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hili nalo likachukua muda mpaka ilipokubalika kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam atazikwa mahali alipofia, hataondolewa. Pia ikaja kadhia ya watakaomuosha Mtume sallallahu alayhi wasallam na ataoshwa vipi. Je, tutamfanya tajrid, tutamuondosha nguo zake zote, tutamuosha kama tunavyoosha watu wengine? Hili nalo likachukua muda mpaka watu wakapigwa na usingizi kidogo hivi, ndio wakapata habari ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aoshwe katika nguo zake. Kwa akaoshwa. Na hili nalo halikuchukua muda mdogo. Na mahali alipozikwa ni katika chumba, ni hujra ya Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni nyumba ya matope, imeezekwa na makuti ya mtende. Kwa hiyo ilikuwa imezungushiwa kwa ua vile vile wa makuti ya mtende katika nyumba ya Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Chumba chake kilivyokuwa kwa nafasi ilivyokuwa ndogo, ilikuwa kama Bibi Aisha radhiallahu anha ataamua kutoka mahali anapolala kitandani akae chini, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hapati nafasi ya kuswali isipokuwa Bibi Aisha ajikunje. Lakini akinyosha miguu tu nafasi hamna tena, kwa maana kwamba nafasi ni ndogo na ilitakiwa kaburi ichimbwe hapo. Kwa hiyo kaburi ikachimbwa. Bila shaka ilichukua muda pia. Tumefahamu? Kwa yote yale tuliyotaja ambao kufikia sasa kaburi iko tayari. Unadhani kwa hali iliyojitokeza watu kupigwa na butwaa na mfadhaiko yule na ule na mfadhaiko na mshangao na huku mpaka kukusanywa watu wafanya hivi wafanya vile mpaka hili kuwa la kuchimbwa kaburi. Unadhani kutoka saa 5 mathalan, tuchukulie ni saa 5 au saa 4, jambo hili linaweza kukamilika muda gani? Na baada ya hapo tena kuna dhuhuri mbele, kuna kuswali ya dhuhuri, kuna kadha wa kadha. Jambo hili linaweza likachukua muda gani? Bila shaka ni kwamba sehemu katika mchana wa siku ya Jumatatu ulikwenda katika harakati hizo. Sehemu katika mchana wa siku ya Jumatatu ilikwenda, iliondoka sehemu kubwa katika mchana wa siku ya Jumatatu. Na baada ya hapo kuna asri, faadhiniwe, watu wajiandae kuswali, wanakwenda msikitini waswali swala ya faradhi. Si kwa sababu eti Mtume sala salam amekufa basi watu hawataswali, la, watu wakaswali. Kwa hiyo jambo la Saqifa kule likakamilika siku ile ile, kwa sababu baada ya muda tu kuna mtu akaja akamwambia Umar radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Ansar, Ausi na Khazraj wamekusanyika kwenye Saqifa ya Bani Saida, wanazungumzia suala la nani atakayekuwa kiongozi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jambo lisimamieni, liendeni. Ndipo akatoka Umar akamfuata Abu Bakar, akaongozana na mwingine. Tutaeleza mambo insha Allah, na tuliwahi kueleza kwa kirefu jambo hili. Wakenda mpaka Saqifa, pakapita maneno, mvutano kidogo, lakini alisimama Abu Bakar katika kikao kile akazungumza. Umar alitaka kusema, lakini aliposimama Abu Bakar kuzungumza ikawa yale yote alikuwa ameyafikiria akayashayazungumza Abu Bakar. Lakini Abu Bakar yeye akaliacha jambo liko wazi, isipokuwa aliwaambia tu, sisi tuliposikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba jambo hili la uongozi wa Waislamu haliwi ila kwa Makureishi. Makureishi ni watu wa Makka, na sio watu wa Makka wote ni Makureishi, la.
Ni kabila katika makabila maalum lenye sharafu pale Makka. Kwa hiyo jambo hili liko kwa Makuraish. Kwa hiyo kama sisi tutakuwa Makuraish, tutakuwa ni viongozi, basi nyinyi mtakuwa ni wasaidizi. Nahnu al-umara wa antum al-wuzara. Ndipo likawa limeafikianwa hilo jambo. Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu yeye aliishiria tu kwamba mimi naona katika Makuraish chagueni mmoja katika watu hawa wawili, Umar au alikuwepo na Abdurrahman nadhani ibn Auf na Abdurrahman, kitu kama hicho. Umar akasema la, sisi hatuwezi kukutangulia tukamtangulia mtu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtanguliza katika jambo la dini yetu, akamtanguliza katika sala. Kwa hiyo sisi tumbai Abu Bakar. Watu wa Saqifa wakaja wakamiminika kwa Abu Bakar, yani Aus na Khazraj na hao wachache waliohudhuria pale katika Makuraish, Abu Bakar na wenzake. Kwa hiyo Umar wakaenda wakampa bai'a Abu Bakar. Hili jambo liliisha siku ile ile, si kwamba jambo lilichukua wiki tatu, mwezi au hata siku mbili. Walipotoka pale, na huku watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wameendelea kumuandaa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakiongozwa na Al-Abbas, Abul Fadil Al-Abbas na mtoto wake Al-Fadil na Ali bin Abi Talib na wengineo katika Ahlu Baiti Nubuwa, wakishughulikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huku jambo likawa limetimia na huku jambo likawa limetimia. Kitu kingine kilichofanyika ambacho kilifanya lisababisha muda urefuke, nataka mfahamu hiyo hali Katika jambo lililosababisha muda urefuke, ikawa sasa watu wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam swala ya janaza. Fahamu kwamba ule ni mji wa Madina, watu si kidogo, kwa sababu kama mahali paweza kupatikana watu 40,000 tu wanaume wenye nguvu zao, 40,000, unatarajia kwamba kutakuwa na watoto wangapi? Watoto wa umri wa tamyiz kuanzia labda miaka 7, 8 mpaka 12 mpaka 13, 14, wale hawajafikia baligh, watoto wa kike na wa kiume. Mahali kama hapo patakuwa na watoto wangapi? Bila shaka ni wengi sana. Kadhalika mahali kama hapo patakuwa na wanawake wangapi? Yani wewe jiangalie tu nyumbani kwako, wewe mmoja kama ni baba, alafu ile familia yako kuna watoto wangapi na wanawake wangapi, watu wazima na wasichana unaowasimamia wewe. Unaweza kujikuta mtu mmoja kwa 10, yani kuna watu 10. Sasa watu wa Madina, watu wote, kila mmoja alitoka kwa ajili ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna yani, ikatokea fursa kwamba kwanza wakaanza watu wazima wanaume arrijal, kama tutakavyoona, ikawa wanaingia vikundi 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 vikundi, zumara zumara, afradan afrada. Hakukuwa na imamu kwenye chumba kama hicho ambacho kama mkiingia labda watu 6, 7 au 10, hatujali watu 10 10 wakaingia wakasimama kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakishaswali wakimaliza wanatoka. Sasa tujalie kila wanaoingia pale kwa zile takbira 4, labda achukua dakika 4, kila takbira dakika 1 mathalan. Kwa hiyo wakaingia watu wanaume wakamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipomaliza wanaume wakaja fursa ya wanawake wakamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipomaliza wanawake wakaja watoto. Walipomaliza watoto wakaja alabidu, watumwa, na wao wakaingia kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomaliza watu wote kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam sala ya janaza, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akazikwa. Kwa ina maana mchana wote wa siku ya Jumanne ukawa umeisha katika suala la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sasa wanawachuoni wamekhtalifiana juu ya kauli mbili. Kuna ambao wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikwa mchana wa siku ya Jumanne. Hii ni kauli ipo, wanawachuoni wa akhbari wanaeleza, na si nyonge, ni kauli na nguvu pia kwa upande fulani. Pamoja na kwamba wanawachuoni wanaitilia nguvu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikwa usiku wa kuamkia Jumatano, fi lailati al-arbi'ai, sio mchana, ile siku ya Jumanne usiku ile kuamkia Jumatano ndio alizikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukiangalia haraka haraka hayakuvuka masaa 48, hazikupita siku mbili. Zinatajwa siku tatu jina tu, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Lakini Jumatatu mchana mpaka usiku wa Jumanne kuamkia Jumatano. Lakini haya ndiyo mazingira ambayo yalitokea yakachelewesha kuzikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hajachelewa kwa sababu taratibu ilikuwa za kuzikwa zikiendelea. Yaani yote yanayofanyika si kwamba watu wamemwacha hapo waangalia mambo mengine, wamsubiri fulani aje, si fulani kenda wapi, la, yote yanayofanyika ni katika harakati za kuendeleza suala la kuzikwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hali ilikuwa namna hiyo. Hiyo ndio sura kamili, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alizikwa usiku wa kuamkia Jumatano, siku ya Jumanne, usiku wa Jumanne kuamkia Jumatano ndipo wakati aliozikwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Makatha ar-rasul, nimeona nilikuwa nitolee maelezo jambo hili ili mazingira yakae sawa. Makatha ar-rasul sallallahu alayhi wasallama fi baitihi yawm al-ithnain, alikaa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika nyumba yake, yani alibakia nyumbani kwake siku ya Jumatatu, wa lailata thulathai wa yawmahu, sawa sawa, wa lailata thulathai, na usiku wa kuamkia Jumanne na mchana wake, kwa mchana wa Jumatatu na usiku na mchana wa Jumanne, wa lailatal arbi'ai, na usiku wa Jumatano, usiku wa kuamkia Jumatano, kwa Jumanne kuamkia Jumatano. Hatta intaha almuslimuna min iqamati khalifatin alaihim, mpaka walipomaliza Waislamu kusimamisha khalifa juu yao. Na pia katika jambo ambalo nilikuwa sikulieleza ni kwamba siku ya pili yake, siku ya Jumanne, wakati harakati nyingine zikiendelea, Abu Bakar radhiallahu anhu alikaa msikitini, kisha pakaelezewa yaliyotokea jana, kwamba jana alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ansari walikusanyika mahali fulani katika ukumbi wa Bani Said, walikusanyika pale wakijadili suala la uongozi baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwaje kadha wa kadha, lakini ikatokea hali hii. Kwa hiyo akachaguliwa Abu Bakar, watu wakamchagua Abu Bakar. Kwa hiyo Abu Bakar akajielezea pale, mimi nikachaguliwa kutokana na hali hii ilivyokuwa. Sasa kuanzia leo nawaambia kwamba nyinyi mtakuwa mna khiari ya kunivua katika jambo hili, mchagueni mnemtaka, kama mkiniridhia mimi basi bai'a. Hakuna alikata hata mmoja, akamwambia hapana, sisi hatukukubali wewe, bali fanthala nnasu ilayhi inthiyala, walimiminika watu kwake, ikawa watu wote, hakuna hata mmoja alisema hapana. Watu wote wakaja wakampa bai'a, wakampa mkono na kuchukua ahadi na kiapo cha utiifu. Hiyo siku ya Jumanne. Na huku Mtume sallallahu alayhi wasallam akiendelea, watu wakiendelea kumswalia makundi makundi wanakwenda kutoka huko wanakuja kwa Abu Bakar msikitini. Kadhia hiyo ilifanyika. Basi jambo hili likawa limetimia, na huku jambo jingine likawa limetimia la kuswaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kuna maelezo yanatajwa huko na Ashia Rafidha wasiofahamu au wanaokusudia kupotosha historia kwamba masahaba waliacha, walikimbia kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaenda kushughulikia mambo ya uongozi huko, wakaenda Saqifa huko, wakaenda wakagombania uongozi huko, wakati huko Mtume sallallahu alayhi wasallam azikwa. Ni maneno ya kuonyesha kwamba anayezungumza hivyo Haelewi historia au anakusudia kupotosha. Tumefahamu eh? Haya. Sasa anasema hatta intaha almuslimuna, mpaka walipokoma Waislamu, yani walipofika mwisho Waislamu, min iqamati khalifatin alaihim, kusimamisha khalifa juu yao. Thumma ghusila wa kufina fi thalathati athwabin, kisha akaoshwa na akakafiniwa katika nguo tatu. Walaysa fiha qamisun wala imamatun, na hakuna katika nguo tatu hizo kamisi wala hakuna kilemba, kwa sababu ile sanda inaposhonwa kuna kitu chaitwa kamis, watu hufanya hivyo hasa inaposhonwa sanda ya mwanamke. Kuna shungi, kuna kamis, kuna kadha. Lakini ilikuwa sawa sawa ni kwamba sanda ilikuwa ni thalathu lafaif, ni mapindo matatu tu, na katika mapindo hayo hakuna imama wala kamis, hakuna shungi lile wala hakuna kamis, kanzu hakuna, si kwa mwanamme wala kwa mwanamke. Hakuna tofauti baina ya sanda ya mwanamme na sanda ya mwanamke, pamoja na kwamba katika miji yetu watu wamezoea kutofautisha baina ya hii na hii. Tutazungumza kwa mujibu yalivyokuwa katika ilivyothibiti katika mafundisho, katika nusus. Lakini hayo mengine yameandikwa kwenye vitabu, lakini hayana maegemeo. Kusoma vitabu vya fiqh vitakupa maelezo kwamba mwanamke sanda yake iko kadha wa kadha, mwanamme sanda yake kadha wa kadha. Tofauti hii kaileta nani? Je, kuna mafunzo yoyote? Mafi. Sasa sanda ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilishonwa katika thalatha lafaif, lakini hakukuwa na kamisi wala hakukuwa na imama, yani kanzu wala shungi. Thumma wudia ala sariri baitihi, kisha akawekwa kwenye kitanda cha nyumba yake, kwenye kitanda chake, yani akawekwa kwenye kitanda sallallahu alaihi wasallam. Fasalla almuslimuna alayhi furada, wakamswalia yeye Waislamu mmoja mmoja, bila imamin, bila imamu. Wakaanza arrijalu, wanaume, thumma nisau, kisha wanawake, thumma sibyanu, kisha watoto. Katika vitabu vingine na sehemu nyingine wakaeleza kwamba thumma alabidu, kisha watumwa. Thumma dufina fi hujrati Aisha radhiyallahu anha, kisha akazikwa katika chumba cha Bibi Aisha radhiyallahu anha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuzikwa msikitini, alizikwa katika chumba chake, chumba cha Bibi Aisha radhiyallahu anha. Msikiti na nyumba yake ni tofauti. Pale katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, msikitini kwake, upande wa raudha, yani upande wa mashariki, kwa sababu kibla cha Madina kiko hivi chaelekea Makka, kwa sababu Madina iko juu, Makka iko katikati kwa kwetu sisi, yani sisi tuelekea kaskazini, watu wa Madina wanaelekea kusini. Kwa hiyo msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam waelekea hivi. Kwa hiyo nyumba zake zinaanza kutokea kwenye mlango wake hapo. Nyumba ya Bibi Aisha, ya mke mwingine, nyumba nne zimeongozana hapo, pana nyumba nne. Alafu kuna nyumba za watu wengine, nyumba Ali na pamoja na Fatima na wengineo. Kwa upande mwingine kuna nyumba za wake wengine, na upande mwingine kuna nyumba za wake wengine. Kwa hiyo kwa upande ule, upande wa mashariki, palikuwa pana nyumba zake nne. Si nyumba kwa maana kwamba alikuwa na gorofa na hivi, kama tulivyoeleza, ni nyumba tu, chumba hivi. Nimesahau ile takdiri yake wanayoeleza, lakini ni chumba kidogo, bali hata urefu wake wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akigonga kwenye dari ya nyumba yake. Lakini ilikuwa na haush, imezungushiwa ua wa nyasi, ua wa makuti, na nyumba yenyewe imeezekwa kwa makuti. Tayeb. Kwa hiyo yeye amezikwa katika nyumba hii ya Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Jambo likaenda hivyo, siku zikasogea, kaja utawala wakati wa utawala wa Abubakar, khalifa wa Umar, Ali, Uthman, kisha Ali.
Na karibu masahaba kama Omar aliutanua msikiti, kadhalika Uthmani aliutanua msikiti, manake watu waliongezeka, msikiti ukatanuliwa. Lakini ikawa utanuzi wa msikiti hausogei kule upande wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka ilipokuja katika kipindi cha Bani Umayya, ndipo msikiti ulipotanuliwa upande wa mashariki, mahali zilipokuwepo nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu walipinga na wengine wakafungwa kwa sababu wamepinga hilo. Likapingwa sana kwamba haiwezekani ikaingizwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabri yake msikitini. Lakini walichokifanya wale ili kukinga watu wasilielekee lile kaburi, kwa sababu tayari msikiti ushatanuliwa na ushaingizwa ndani ya kaburi, ishaingizwa ndani ya msikiti, wakajenga kuta iliyokaa pembe tatu, kiasi ambacho mtu hawezi kulielekea ile kaburi mubashara. Kwa hiyo likatengenezwa ukuta, likazibwa kabisa, pakawekwa kama kijidirisha tu, hapana, ikazibwa kabisa. Baada ya muda tena ikaja ikatengenezwa kuta nyingine kubwa, ikawa zile kuta za ndani, kuna kuta nyingine mkubwa, ukuta mwingine mkubwa pale ndani. Mwaka 800 na kitu msikiti wa Madina ulipigwa na radi. Nyesha mvua ikapiga radi pale msikitini, ukachoma ule msikiti, msikiti ukaungua wote. Kwa hata ile yale makuti yalikuwa yameezekwa juu ya kile nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yake ilikuwa kwa vile vile. Sasa ule ukuta wa nje pote pakawa pameungua pale. Al-Imam Samhudi mwenye kitabu Wafaul Wafa bi akhbari al-Mustafa bi akhbari dari al-Mustafa, yeye amezisimulia habari hizi vizuri sana, kwa sababu Samhudi aliishi Madina, na tukio hili la kupigwa radi msikiti lilipotokea yeye alikuwepo, alikuwa ni katika mashehe wanawachuoni pale. Kwa hiyo katika watu walioingia ndani kwenda kulitazama lile kwenye kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusafisha kwa mara ya kwanza tangu alipozikwa, yeye alikuwemo mmoja wapo. Sasa tukatafuta mahali pa kaburi hatukuona sisi. Makaburi yote matatu yamefutika kabisa, kwa sababu ni miaka mingapi imeshapita tangu alipozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 11 mpaka mwaka 800 na wakati wa Imamu Samhudi rahimahullahu ta'ala ndio tukio limetokea. Kwa hiyo takriban miaka 800 kweli kaburi likawa limesawazika kabisa, hakuna alama kwamba hapa pana kaburi. Kwa hiyo anasema tulichokifanya sisi tukachukua changarawe tukaziweka kwamba hapa ndio kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa ni Abu Bakar na hapa ni Umar. Kwa sababu namna walivyozikwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akazikwa kwanza kwa kuelekezwa kibla, lakini kazikwa kwa kuelekea kibla, kwa maana kwamba miguu itakuwa upande wa mashariki, kichwa kiko upande wa magharibi. Kwa mji wa Madina ndivyo wanavyozika. Sisi tunapozika huku tuweka kichwa upande wa mashariki, miguu inakaa upande wa magharibi, ili tuelekee kibla upande wa kaskazini. Wao Madina wao wanalaza tofauti, kwa sababu kibla chao kiko upande wa kusini, na maiti analazwa kwa ubavu wake wa kulia, si ndio hivyo? Kwa hiyo kichwa kinakuwa upande wa magharibi na miguu inakuwa upande wa mashariki. Kwa hiyo amelazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu ya kwanza hivi mwanzo huku kwa upande wa karibu na upande wa msikitini. Kisha kabri nyingine inayofuatia ni Abu Bakar. Sio kwamba wamepangwa sawa sawa hivi, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Pale ilipoishia miguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pakachimbwa kaburi nyingine. Kwa hiyo kikaanza kichwa cha Abu Bakari pale, kaburi ikasogea pale. Na ilipoishia miguu ya Abu Bakari ndipo ilipochimbwa kabri ya Umar. Kwa hiyo 1, 2, 3 kwa ngazi hivi ndivyo walivyozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wawili hao. Kwa hiyo Imamu Samhudi anasema tukaweka ikavichangarawe pale kuonyesha kwamba hapo ni kabri, alafu ikapigwa tena uzio Na mpaka leo hapajafunguliwa. Atakayekwambia nimeona kabri ya Mtume, huyo ni muongo kweli kweli. Tena baada ya hapo pakuonekana tena kitu. Pamoja na kwamba karne ya 6 msikiti pia uliungua, lakini haikuleta athari katika nyumba ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au pale alipozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msikiti uliungua wote. Kuna mlinzi aliingia pale na taa, kandili ile, si ilikuwaje, basi store kule pakaungua vitu, msikiti wote ukaungua. Karne ya 6. Tuache mambo haya, historia ya mambo ya msikiti tutakuja kuzungumza siku nyingine. Thumma dufina fi hujrati Aisha radhiyallahu anha, kisha akazikwa katika chumba cha Bibi Aisha radhiyallahu anha. Wa rufi'a qabruhu 'anil ardi qadra shibrin, na likanyanyuliwa kabri yake kutoka kwenye ardhi, usawa wa ardhi, kiasi cha shubiri moja, yani kiasi cha kama nchi 6 hivi au nchi 7, kiasi hicho. Na ndivyo kiasi kinachotakiwa. Sio kaburi mlifanya duta kubwa hivi kama tuta la kupanda viazi, kipimo hivi inaonekana mita 2. La nini sasa? Shibri tu, kiasi cha mita 6, futi 6, nini, nchi 6 mpaka nchi 8, shibri likanyanyuliwa hivyo. Warusha bilmai, na likanyunyiziwa kwa maji. Waqad taraka alayhi salatu wassalamu lilmuslimina shay'ain, na hakika aliwaachia Mtume alayhi salatu wassalam sallallahu alayhi wasallama, aliwaachia Waislamu vitu viwili. La yadhurruhum shay'un ma damu mustamsikina bihima, hakitawadhuru wao kitu chochote muda wa kudumu ni wenye kushikamana na vitu hivyo viwili. Kitabu Allahi alladhi la yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, kitabu cha Allah ambacho hakiingiliwi na batili mbele yake wala nyuma yake. Wa hadith ar-rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, alladhi bayyana ad-dina, hadithi ambazo zimebainisha dini. Wa waddaha maqasid al-Qur'an al-Karim, na zikaweka wazi makusudio ya Qur'ani tukufu. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuachia haya mambo mawili. Lakini pia katika khutba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alihusia sana watu kushikamana na kitabu, na akawakumbusha Waislamu kuwafanyia wema na kuwatendea ihsani ahlu baiti wake. Hilo amelizungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndio maana siku ile Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu alipokuwa akifanya mazungumzo ya siri yeye na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu nyumbani kwa radhiyallahu ta'ala anhuma, nyumbani kwa Ali radhiyallahu anhu. Ali baada ya kufiwa na mke wake Fatima radhiyallahu anha bintu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na kipande cha nyama cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa baada ya kufariki mke wake Ali bin Abi Talib alimuita Abu Bakar nyumbani kwake, akaenda nyumbani kwake wakafanya mazungumzo. Ilikuwaje, mbona mkutushirikisha sisi katika maamuzi yaliyofanyika, mbona kadha? Alizungumza naye, na hadithi katika Sahihi al-Bukhari. Akazungumza maneno Ali bin Abi Talib mpaka Abu Bakari akalia kutokana na machozi, na yeye akazungumza aliyozungumza kumwambia Ali, akamwelezea mazingira na hali ilivyokuwa wakadha wakadha. Mwisho akamwambia la qarabatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ahabbu ilayya an asilahu min qarabati, ndugu wa Mtume, wallahi ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapendeza zaidi kwangu mimi kuwaunga kuliko ndugu zangu. Yani katika familia ninayoitanguliza mbele kwanza katika jambo lao ni familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya yaliyotokea si kwa sababu ya kutenga wewe na kutokujua nafasi yako na kadha wa kadha, la, ni hali ilitokea hivi na hivi na hivi. Ali bin Abi Talib akakubali, akamwambia basi mau'iduka al-ashiyya, ahadi mimi na wewe ni wakati wa mchana msikitini, nitakuja msikitini. Kwa hiyo Abu Bakar Siku alipokaa msikitini dhuhuri, akaja Ali baada ya sala, akasimama Abu Bakar akaeleza mazungumzo yaliyojiri baina yake na Ali bin Abi Talib, kwamba tumezungumza na Ali jambo kadha wa kadha wa kadha, ilikuwa hivi na hivi na hivi, na mimi kanieleza hivi na mimi nimemweleza hivi. Kwa hiyo Ali yuko hapa. Ali akasimama mbele za watu akaenda kumpa bai'a Abu Bakar mbele za watu, kufuta yale maneno maneno na hivi, ilikuwa minongono kwamba ikafutwa yale, akamaliza kila kitu. Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha asema kwa kitendo kile watu wakampenda sana Ali kwa ushujaa aliofanya, na akawa ana wajihi mbele za watu kuonyesha jambo la kishujaa kabisa, kwa sababu tayari kulikuwa kuna vijineno neno vikizungumzwa. Sasa Ali akaja akafuta mambo yote, jambo ambalo upande wa Shia Rafidha wao hili haliwafurahishi. Linalowafurahisha ni kwamba alikwenda kukwidwa kule nyumbani kwake, akaburutwa na kina Omar, akaletwa msikitini kinguvu nguvu. Kwa hiyo akalazimishwa kutoa bai'a. Hili ndio linalowafurahisha wao. Waona kwamba kwa hilo itakuwa sasa kadhulumiwa. Kumbe kwa upande mwingine ni matusi makubwa kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini famali haula'i alqaum la yakaduna yafqahuna haditha. Kwa hiyo hiyo ndio hali ilivyokuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuachia kitabu na ametuachia na sunna. Na ndio maana hata ukisoma katika aya nyingi kwenye Qur'an, wa atii'u Allah wa atii'u ar-rasul, taa ya Allah na taa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sunna. Hutaona kwamba taa ya Allah na taa ya Ahlul Bait, hilo hutaliona. Kwa hiyo taa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na taa ya Mtume ni sunna. Walillahi alhamdu, as-sunna mahfudha, sunna zimehifadhiwa na maulama katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika Ahlul Bait pia vile vile, hata wao wenyewe yahtajuna bisunna. Hata Ali bin Abi Talib alipomtuma Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas aende akajadiliane na makhawarij wa Nahrawan, akawaambia wahtajuhum bisunna, watolee hujja wao kwa sunna na wala usiwape hujja kwa Qur'an, lianna alqur'ana hamalun lilawjuhi, kwa sababu Qur'ani inachukua njia nyingi au jihi nyingi. Mtu yote za kutumia aya za Qur'ani akataka kutia nguvu madhehebu yake. Hata Kadiani tunaona watumia Qur'an, hawataki hadithi, watatumia Qur'ani ili watie nguvu madhehebu yao. Kadhalika Rafidha tukaenda na Qur'ani tu vile vile maneno, kwa sababu ni hamalu lilawjuh. Hata makhawarij, wewe usijadiliane nao, usifungue nao kuna na Qur'ani kwa Qur'ani tu, la, watilie sunna. Wao hawana maarifa juu ya sunna. Hivi ndivyo alivyomuagizia Ali bin Abi Talib kumwagiza ndugu yake ibn ammi yake Abdullah bin Abbas, na kweli aliwashinda kwa hilo. Haya, khulasa hii mtamalizia wenyewe huko kwa sababu haina jipya hapa, ni mukhtasar. Auladuhu, khatima, mwisho, hatima. Auladuhu sallallahu alaihi wasallam, watoto wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, abnauhu sallallahu alaihi wasallam thalathatun kulluhum matu qabla wafati, watoto wake wa kiume Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watatu tu, wote hao walikufa kabla ya kifo chake, yani wamefariki katika uhai wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wahum, na wao watoto wa kiume wa kwanza wao Al-Qasim, ni Al-Qasim, na huyu ndiye mtoto wake wa kwanza kuzaliwa. Alizaliwa kabla ya kupewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wake wa kiume wa kwanza. Wabihi takanna, na kwa yeye ndio akajiita kuni, akaitwa Abul Qasim. Wulida qabla an-nubuwati wa asha sanatain, alizaliwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume na akaishi miaka miwili tu. Kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapata utume alizaliwa Al-Qasim na akaishi kiasi miaka miwili akafariki. Wa Ibrahimu, na Ibrahim wulida fi sanati thamina min alhijra, Ibrahim yeye alizaliwa mwaka wa 8 hijiria. Kwa ukiangalia miaka miwili kabla ya kupewa utume na ile miaka 13 ya utume kule Maka ni miaka 15.
Halafu hijra mpaka miaka 8, 15 jumlisha ukiongeza na miaka 8 unapata miaka 23. Kwa hiyo lau Qasim angelikuwa yuko hai, ingekuwa baina yake na ndugu yake Ibrahim kuna miaka 23. Si ndio hivyo? Ha? 15. Miaka miwili kabla nubuwa. Alafu ile miaka 13, 15 na ile 8 itapata miaka 23. Sawa? Kwenye miaka 23 kabla ya kupewa, yani baina yake na ndugu yake Ibrahim. Waasha 70 yawman, na Ibrahim aliishi siku 70. Kwa maana aliishi miezi miwili na siku 10 tu akafariki. Mtume صلى الله عليه وسلم alipatwa na huzuni kubwa sana, sababu alikuwa kashakuwa mtu mzima naye sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na akapata mtoto huyu wa kiume, sababu watu wake wa kiume wengine walitangulia kufariki. Wa Abdullah, na mwingine ni Abdullah katika watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa yulaqab bit-tayyib wat-tahir, na yeye katika lakabu yake pia inaitwa at-tayyib, kadhalika at-tahir, huyo Abdullah. Na ulida qabla an-nubuwa wa mata saghira, alizaliwa kabla ya utume na alikufa mdogo, hali ya kuwa ni mtoto. Haya. Wa banatuhu arba'un, na watoto wake wa kike ni wanne. Wa hunna Zainab, nao ni Zainab, wa hiya kubra banatihi, naye ndiye mkubwa katika watoto wake wa kike. Tutakuja kueleza insha Allah mara nyingine kuhusiana na hawa watoto wa kike wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad adrakat al-islam wa aslamat, na alidiriki Uislamu akasilimu, yeye na mume wake wakasilimu. Yeye ndiye mwenye yule mtoto wake wa kike akiitwa Umama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali akiwa anambeba wakati mwingine Umama mtoto wa Zainab. Wa Ruqayya, na mwingine ni Ruqayya. Wa Ummu Kulthumi, na Ummu Kulthum. Wote hao wawili waliudiriki Uislamu na wote waliolewa na Uthman ibn Affan Dhunnurain. Alianza Ruqayya alipofariki wakati wa vita vile vya Badri, kisha Mtume صلى الله عليه وسلم akamuozesha mtoto wake Ummu Kulthum. Mtoto wake wa kike anaitwa Ummu Kulthum, akamuozesha Uthman radhiallahu ta'ala anhu, na ndio maana akaitwa Dhunnurain. Wa Fatima radhiallahu ta'ala anhun, na Fatima binti yake Mtume صلى الله عليه وسلم, na yeye ndiye mbora wao. Yeye alikuwa ndiye mke wa Abul Hasanain Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Fatima na ndiye mama yake Al-Hasan wal-Husain wa Umm Kulthum wa Zainab na Al-Kubra na Umm Kulthum. Na Umm Kulthum ndio mke wa Ali ibn Abi, mke wa Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Wa kulluhunna mitna qabla, na wote wao walikufa kabla yake. Wa kulluhunna, na wote hao watoto wa kike wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mitna qabla, walikufa kabla yake. Illa Fatimata, isipokuwa Fatimata radhiyallahu anha, fa innaha aashat ba'dahu 6 ashhur, kwa sababu yeye aliishi baada yake kwa muda wa miezi 6 kutoka kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miezi 6 akafariki Fatima radhiyallahu ta'ala anha. Azwajuhu sallallahu alaihi wasallam, wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Azwajuhu sallallahu alaihi wasallam 11 imra'atan, wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wanawake 11. Sittum min Quraishin, sita watokana na Makuraish, wanawake wa Quraish yani. Wa arba'un arabiyatun, na wanne ni wanawake wa Kiarabu wengine, yani makabila mengine ya Waarabu sio kwa Makuraish.
Wa wahidatun min bani Israila, na mmoja ni katika Bani Israila. Mke wake mmoja alikuwa ni Yahudiya, Yahudi katika Bani Israila ambaye ni Safia kama tutakavyoona. Falqurashiyatu hunna Khadijatu bintu Khuwailid, kwa sababu ni katika Bani al-Asad. Makuraishi wa kwanza wao ni Khadija bintu Khuwailid, walam yatazawwaj ghayraha illa ba'da wafatiha, na hakuoa mwanamke mwingine asiyekuwa yeye isipokuwa baada ya kufa kwake. Yani hakuoa wakati kuna Khadija, alikuwa na mke mmoja tu yeye Khadija. Mtu asije kaona kwamba hiyo ndiyo sunna, ukioa mke wako wa kwanza, yule mke mkubwa kwanza usimuolee mpaka afe. Sasa utakufa wewe na wala hujaoa, pengine ukamwacha na yeye akaja akaolewa. Kwa utakuwa umejimakheri wewe mwenyewe. Na ushahidi wa hilo ni kwamba masahaba zake wameoa wakiwa na wake zao hao wakubwa, wakaongeza wake, wakataaddad, wengine wenye wawili, wenye watatu, wenye wanne. Kwa hiyo mtu asije akasema hiyo ndio sunna bwana. Hii inaitwa waqi'atu ain la umuma laha. Umefahamu? Wa Aisha bintu Abi Bakr as-Siddiq, mkuraishi mwingine katika wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhuma. Wa Hafsatu bintu Umar, kwa sababu Abu Bakr alikuwa ni kabila la Taimi, Taimi ni katika Taimi Quraish. Na Hafsa bintu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma. Hafsa ni mtoto wa Umar ibn al-Khattab, na yeye ni katika Bani Adi. Wa Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, na Ummu Habiba ambaye ni binti wa Abu Sufyan, Abu Sufyan katika Bani Umayya, ni ndugu na familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni Bani Hashim na hawa ni Bani Umayya. Hashim na Umayya hawa ni kitu kimoja, familia moja, yani familia yao ni moja, wanaungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wakatokana na Hashim na hawa wakatokana na Umayya, watoto wa Abd Manaf. Yani wote hawa familia Bani Umayya na Bani Hashim ni watoto wa Abd Manaf. Umefahamu eh? Kwa naye ni Mquraishi vile vile, Ummu Habiba huyo bintu Abi Sufyan. Wa Ummu Salama, na Ummu Salama yeye alikuwa ni Makhzumia, za kabila la Bani Makhzumi, Makuraishi hao ndio. Wa Hindu bintu Umayya wa Saudatu bintu Zam'a, hao wote walikuwa ni wanawake wa Kiquraishi. Ha? Wa Ummu Salama Hindu bintu Abi Umayya, naam, afwan, wa Ummu Salamata Hindu bintu Abi Umayya al-Makhzumiyya, wa Saudatu bintu Zam'a. Kabila gani? Mlisoma Taisiru juzi tu hapa. Kaka yake anaitwa nani? Zama, si ndio yule Abd bin Zam'a kaka yake, si ndio yule aliyedai kwamba aliyemdai yule mtoto kwamba ni mtoto baba yake, aliyemdai kwamba ni mtoto wa kakake, akaenda akamdai kwa nani? Alitofautiana na nani? Naam, lakini nasahau sasa, basi siwaulize, ngoja tuendelee. Wal arabiyatu hunna Zainab bint Jahsh, na wanawake wengine wa kabila ya Kiarabu ni Zainab bintu Jahsh, wa Maimuna bintu al-Harith, wa Zainab bintu Khuzaima. Na Zainab alikuwa kwa wawili katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Juwairiyah bintu al-Harith, Wallati min bani Israila, na yule ambaye ni katika bani Israila, hiya Safiyatu bintu Huyay, naye ni Safiya bintu Huyay. Huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuoa, yani alipotekwa katika vita vya Khaibar, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwacha huru, kisha akamuoa na akaamrisha wale jamaa zake wote waliotekwa mateka waachwe huru, mashemeji zake Mtume sallallahu alayhi wasallam na wakwe zake wakaachwa huru, wakaslimu. Ikawa ni kheri, ni baraka kwake yeye na familia yake. Wamata minhunna indahu ithnatani, wamata minhunna, na wakafa katika wao miongoni mwao hao wanawake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, indahu, mbele zake, yani kwake yeye akiwa yuko hai, ithnatani, wake wawili. Kuna wake wawili walifariki akiwa yeye yuko hai. Wahuma Khadijatu wa Zainab bintu Khuzaima, naye ni Khadija na Zainab bintu Khuzaima. Watuwfiya an tis'i albaqiyat, na alifariki Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwaacha wake tisa waliobakia. Kwa hiyo ameondoka duniani akiwa ameacha wake tisa, lakini yeye alikuwa na wanawake 11, wanawake zake 11, wawili wakafariki walipokuwa katika hali ya uhai wake yeye. Wao ndio wamemwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliowaacha nyuma walikuwa ni 9, na alikuwa sio wake tu peke yake alikuwa nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masuria pia. Wasarariyuhu arba'un, na masuria wake ni wanne. Suria ni mwanamke mtumwa ambaye wamfanya kuwa ni mkeo, yani mtumwa wa kike unaishi naye kama vile mke wako, sheria imekuhalalishia. Wama malakat aymanukum, ndio hao, na wale ambao imemilikiwa na mikono yenu ya kuume. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masuria vile vile, kwa sababu baada ya hapo pia ulimwengu kufunguka, watu wakawa futuhati, masuria wako wengi, mtu anaweza na masuria 20 kama vile wako boarding, yani wote wake zake. Awatazama basi na hivyo, na yeye ni wake zake awazalisha. Ndio maana ikawa mtu kuwa na watoto 70, watoto ngapi, hiki kitu cha kawaida tu, watoto wengi, kwa sababu wanawake wengi. Ukiona vipi unamuuza, ndio wengine 20 waleta. Hiyo ndio neema ya Uislamu. Kwa hiyo wahunna Mariatul Qibtiyya, nao hawa wanne ni Maria Mkibti. Huyu ni kutoka Misri, ilikuwa kutoka sehemu za Iskandaria, kwa sababu alipewa na Al-Muqawqis. Muqawqis alikuwa ni mfalme wa Alexander Iskandaria, ndio akapewa zawadi Maria Al-Qibtiyya, na huyu ndiye aliyezaa naye Ibrahim, ni suria wake ambaye ndo alizaliwa Ibrahim kupitia yeye. Wa Raihanatul Quradhiyya, Raihana katika kabila la Bani Quraidha. Wa wahidatun wahabatha lahu Zainab bint Jahsh, na mmoja alimpa zawadi yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam Zainab bint Jahsh, yani mke wake mmoja Zainab bint Jahsh akamwambia Rasulullah, na huyu mtumwa wangu huyu mfanye kuwa ni mke wako, yani mfanye kuwa ni suria wako. Basi akampa yeye, ikawa ni suria Mtume sallallahu alayhi wasallam. Warabi'a asabaa fi ba'd as-sabi, na wanne alimpata katika baadhi ya mateka. Kwa alikuwa na masuria wanne sallallahu alaihi wasallam. Tumalizia hapo baadhi niwe. A'mamuhu wa ammatuhu abna'u Abdul Muttalib, ammi zake na mashangazi zake watoto wa Abdul Muttalib. A'mamuhu sallallahu alaihi wasallam 10, maami zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni 10, yani baba zake wale baba wakubwa wadogo 10. Wa ammatuhu sittun, na shangazi zake ni 6. Katika mmoja katika shangazi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni pacha wa baba yake, kwa sababu Abdullah baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa pacha, yeye Abdullah na dada yake. Si mnajua hivyo? Basi kusoma sira utafahamu kwamba baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa na pacha mwenzake. Sasa fa a'mamuhu hum Abu Talib, ami zake wao ni Abu Talib.
Abu Talib ni ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jina lake Abu Talib, hii kunya Abu Talib ni kunya, jina lake ni Abd Manaf. Kwa yule Ali bin Abi Talib ni Ali bin Abd Manaf. Sema kunya yake ile Abu Talib ilikithiri ikazoeleka mpaka ikawa anaitwa kwa jina hilo la Abu Talib. Ni kunya yake, lakini jina lake ni Abd Manaf. Wa Zubair na Zubair, wa Hamza, sio Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam ni mjomba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Hamza, huyu ni ammi yake Zubair ibn Abdul Muttalib. Wa Hamza na Hamza. Hamza alinyonya pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana alinyonya kwa Thuwaiba. Hamza alinyonya kwa Thuwaiba na Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyonya kwa Thuwaiba. Na ndio maana Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu alipomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, muoe huyu mtoto wa ammi yako, yani binti wa Hamza. Muoe binti wa Hamza huyu mtoto wa ammi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hapana, huyu hawi halali kwangu mimi kwa sababu baba yake mimi nimenyonya naye pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa kumuoa. Wal Muqawwim ibn Abd al-Muttalib, Muqawwim, wa Abu al-Fadl al-Abbas, na Abu al-Fadl al-Abbas, na huyu pia ni kaka yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kunyonya, ndugu yake. Wa ila yeye alikuwa kiumri ni mkubwa kidogo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wamenyonya pamoja pia. Huyo mama aliyemnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye huyo huyo kamnyonyesha Al-Abbas, kwa sababu huyo aliyewanyonyesha wao alikuwa ni maulatu Abi Lahabi, ilikuwa ni mtumwa wa Abu Lahabi. Mfahamu? Kwa hiyo ikawa ile familia Abdul Muttalib watoto wengi wamenyonya kwa huyu mama huyu. Kwa hiyo Al-Abbas naye ni vile hivyo hivyo. Hapo chini hapa ameeleza hilo. Na Abbas alifariki mtu mzima katika utawala katika zama za Uthman radhiallahu anhu akiwa na miaka 88. Wa Dhiraru wal Harithu wa Qutham wa Abu Lahab, katika ammi zake Mtume Abu Lahab ibn Abdul Muttalib wa Abu Lahab, jina lake tu Abdul Uzza. Ya Abu Lahab ni laqab pamoja na kunya amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani, tabbat yada Abi Lahab, baba wa moto, kwa moto wake huyu sasa. Lakini jina lake ni Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf, kwa ni ammi yake tu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal Ghaidaq, hao ndio maami wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wako 10. Wa ammatuhu hunna Safiya, na ammi zake hao nao ni Safiya, Safiya bint Abdul Muttalib, wa Atika, na Atika bint Abdul Muttalib, wal Bayda, na Bayda bint Abdul Muttalib, wa Barratu bint Abdul Muttalib, wa Umayma. Huyu ndio pacha wa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umayma. Amezaliwa na nadhani pia ameashiria hapo, sio? Umayma akasema hiya tawmatu walidi Rasul sallallahu alaihi wasallam, ay kanat ma'ahu fi batnin wahid, yeye ni pacha wa mzazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na alikuwa pamoja naye katika tumbo moja. Wa Arwa, na mwingine ni Arwa. Walam yuslim min a'mamihi illa Hamza wal Abbas, na hakusilimu katika ami zake isipokuwa Hamza na Al-Abbas. Hamza ndio huyo aliuawa katika vita vya Uhud, na Al-Abbas aliuawa, alifariki katika zama za Uthman radhiyallahu ta'ala anhu akiwa na miaka 88. Wa min ammatihi, na katika ammati zake, shangazi zake waliosilimu, na hakusilimu katika ammati zake illa Safiyatu, isipokuwa Safiya. Wa ikhtulifa fi islami Atikata wa Arwa, na kumekhtalifiana kuhusiana na Uislamu wa Atika na Arwa. Wallahu ta'ala a'lam.